Hello, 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 hello. As you know very well that jana I didn't post many videos because I was having some challenges and I think everything's now okay. I have a lot to say and I have a lot to advise Dave. Tumeshaongea na amenielewa. What I wanted to pass to him now is that Champee to be a bodyguard is big no. It's a big no and it's a big zero. Why am I saying this? The moment umeleta Tom kwa studio yako, ni heri utafute bodyguard mwingine, sio Champee. Tom atakuunganisha na Champee, wewe senior plus Mark na huyu mama yote, hamwezi fanya Tom lolote. Kumbuka ile wakati ulienda kushika Tom pale kwa ile hotel, unakumbuka? Kwa ile bar, unakumbuka hiyo siku? Kama hangekuwa Fred, kama Fred angekuwa pale, Tom angewashinda kuingiza kwa gari. Hiyo ni real and real. Kwa nini Officer Jonathan, they refuse to give Officer Mark someone to go and arrest Tom? Why do you think that happened? And why do you think yule police walikuwa na Mark ile wakati ya kwanza alitolewa? Mbona hawakuwa pamoja? Ni kwa sababu hii kazi huwezi kuwa ofisa moja. I think the reason why huyu ofisa alitoka kwa sababu Tom alikataa hongo. Not Tom, no, not Tom, this Mark alikataa kuchukua hongo. According to me, that's why yule police mwingine alitoroka. Sasa anasema huyu jamaa kama alikataa hongo, wacha mimi nikule na nje. Na I was just, that's not my topic of discussion. My topic of discussion was Champee afai kufanya hii kazi ya bodyguard. Anafaa hata kama atafanya, lakini asiitwe Tom akikuja. Unanielewa? Asiitwe nini? Asiitwe Tom akikuja. Hiyo nasema real. Sasa haja gani ulete mwenye hana nguvu? Umejua tu Tom. Tom hata kuanguza chini ni kama unaanguza nini? Elephant. Ni ngumu, ni ngumu. Because hakuna nguvu za kishetani, hakuna nguvu za umalaya, hakuna nguvu za kitumbi. Kichwa kubwa kama ya mamba. Huyu jamaa ufai kuita Champee akuwe bodyguard yako akiwa amekuja kwa studio yako. Nataka munielewe vizuri. Mimi sitaki mchezo. Sitaki mchezo. Sasa Champee to be a bodyguard, no. Anaenda nje analeta jiwe kubwa atakugonga. Yaani vitisho baridi. Alafu yule Tom sasa hii najua mali yuko, anatamani tu kitu ile kitu inaweza muua, ndio anatamani sasa hii. I talked to some of my officers, some officers from Senior Dave. So this is may be our next move. Officer Mark and Senior Dave, kama unasikia hii video, unisikie. Ile siku Dave nitakupigia simu. And those some of those officers, tutakuja behind camera. Hata kama tutakuja studio hapa, lakini tutakuja behind camera. Tutahakikisha Tom ametoa yule mama. Tutahakikisha Tom ametoa yule mtoto wa yule mama. Kwanza nadhani uko na namba ya huyo daktari tu. Huyo daktari tutaenda hadi kwake. Eh? Tutafanya nini? Tutaenda hadi Kwake atoe huyo mama. Akisamtoa yeye, tutamalizana na yeye hapo hapo, hakuna kitu ingine hapo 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 hapo, hakuna haja uchawi yaishi. Baada ya hayo, Tom wewe, kwa sababu hizi vitu zinafanywa live on camera ni ngumu kuzifanya, unafaa ufinye makende upotee kabisa. Kutoka hapo tukishamaliza nao, let's go to this guy called Macharia. Macharia, wewe kazi yako ni rahisi na hiyo kichwa kubwa. Your work is very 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 easy. Your work is very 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 easy. Na utajua haujui. Tarehe 2 mnaenda court. So the thing is, what I was just trying to say, Senior Dave, kama umejua Tom anakuja kwa studio yako tena, usilete champee bodyguard, tafuta Kelvin. Kelvin has a lot of energy. Ukifanya hiyo kazi yako itaenda sambamba na hamtakuwa na shida yoyote. Otherwise, mimi kitu naweza ongeza hapo, Senior Dave, tia tu bidii uombe. Kuna pastor nilikutumia namba yake kwa WhatsApp, angalia, mwambie ako hapo Nairobi, mpigie simu akuje akuombe. That's the only thing I can tell you.